Ndugu washiriki, nimeeleza haya, lakini naomba nieleze kidogo manufaa ya mpango yatakayopatikana kutokana na utekelezaji wa mpango huu kwa kipindi chote cha miaka 15. Moja, nataka tukuze sekta ya uvuvi na kuongeza mchango wake katika pato la taifa kufikia 10% kwa mwaka kutoka mchango wa sasa wa 1.8%. Nataka tuende kwa kasi chini ya usimamizi wa wizara. Lakini mbili, kuongeza uzalishaji wa mazao ya uvuvi kutoka tani hizo 473,592 hadi kufikia tani 639,092, sawa na ongezeko la 35%. Huu ni mkakati ambao tumejiwekea, kwa wizara msimamie katika utekelezaji. Nne, kuongezeka kwa kiasi cha samaki na mazao ya uvuvi yaliyochakatwa na kusafirishwa nje ya nchi kwa 30%. Tano, kuboreshwa kwa utunzaji wa bayoanuai za uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji kwa kuzingatia mifumo ya ekolojia na mazingira. Hili Watanzania tunahitaji kupata elimu zaidi, lakini msisitizo na wataalamu tunao, vyuo vikuu vyetu vinafundisha, taasisi tulizonazo ndio na wizara zinazojikita kwenye eneo hili zifanye kazi yake. Niliwahi kwenda Kunduchi kuona namna wizara mnavyoboresha utunzaji wa viumbe hai. Kwa ile elimu iendelee, mikoa yote yenye fursa ya maji akaanzishiwa eneo shamba kama hilo, wananchi wajifunze kwenye maeneo hayo kwa ukaribu zaidi. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, nchi yetu imebarikiwa sana kuwa na rasilimali maji inayojumuisha bahari kuu ya Hindi yenye pwani kwa upande wa Tanzania bara wenye urefu wa kilomita 1400 kutoka Mkinga Tanga mpaka Msimbati Mtwara. Yote hii ni rasilimali maji kwa upande wa bahari. Lakini pia upande wa Zanzibar imezunguka visiwa vyote viwili, Unguja na Pemba. Maeneo yote haya ni rasilimali maji ambayo pia yako kwenye ukanda wa bahari ya Hindi. Pia tuna maziwa yetu makuu matatu, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Lakini tunayo maziwa mengine madogodogo ya ukubwa wa kati na ukubwa mdogo. Tuna mito, mabwawa ya asili, pamoja na maeneo mengi oevu ambapo rasilimali ya uvuvi pia zinatumika na zinapatikana. Rasilimali hizi zinapaswa kulindwa, kusimamiwa, kuendelezwa, kuhifadhiwa na kutumiwa kwa njia endelevu ili ziweze kuchangia kikamilifu katika kutoa ajira, kipato, chakula na lishe kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla wake. Hata hivyo, matumizi endelevu ya rasilimali yanategemea sana uwepo wa mipango madhubuti ya kusimamia matumizi hayo na uendelezaji wake wa rasilimali hizi. Katika hotuba zake nyingi sana, Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amekuwa akisisitiza sana kuhusu uchumi wa bluu ambao unalenga kubadili maisha ya Wazanzibari, lakini nataka niseme maisha ya Watanzania kwa kuitumia vizuri bahari na mazingira yake kuwa chanzo kikubwa cha mapato kwenye nchi yetu. Naomba nimnukuu, anasema, badala ya mvuvi kupata kilo 2 kwa sababu hawezi kufika kwenye kina kirefu, sasa awezeshwe kwenda kwenye kina kirefu cha bahari na awe na nyavu stahiki za kuvua samaki. Tunasema shughuli hii iwe endelevu kwa maana kwamba ule uvuvi wa nyavu zisizostahiki au wa kupiga mabomu unaoharibu mazingira unaachwa mara moja. Mwisho wa kunukuu. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuishukuru sana FAO kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa pamoja na Mheshimiwa Dkt. Hussein Mwinyi kwa kuwezesha sekta hii kupiga hatua katika mikakati yake. Ndugu washiriki, naomba nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki na watendaji wake wote wa wizara kwa kuandaa mpango kabambe wa sekta ya uvuvi utakaotekelezwa katika kipindi cha miaka 15 kama nilivyotaja awali. Na mpango huu mwafaka unaendana na maono ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Katika kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta hii, zikiwemo zile za sekta za uzalishaji. Hivyo mpango huu utasaidia kwa kiwango kikubwa kutekeleza dhamira ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha. Mpango huu utaendelea pia kuhakikisha kwamba unaleta manufaa kwa Watanzania wote ambao wanajishughulisha na uvuvi, na matumaini yetu kwamba sasa wavuvi watapata mwelekeo mzuri utakaosimamiwa na wizara kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu kwenye sekta ya uvuvi, na hata wale ambao wameamua kuingia kwenye sekta hii wanaruhusiwa kuingia. Muhimu wajipange ili waweze kunufaika na rasilimali hii.
Uandaaji wa mpango kabambe wa kuendeleza sekta ya uvuvi ulipitia hatua mbalimbali kama ambavyo zimeelezwa, Katibu Mkuu ameeleza, lakini pia mtaalamu wetu Profesa Mgaya ameeleza hatua zilizopitiwa na wadau walioshirikishwa wameelezwa. Kwa hiyo utagundua, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepitia hatua zote ambazo wataalamu wetu walihitaji kuzipitia ili kuja na mpango huu. Kwa hiyo ninaamini mpango huu utakuwa ni mpango jumuishi ambao hautakuwa umemwacha yeyote anayehusika na shughuli ya uvuvi, iwe kwenye mnyororo mzima kuanzia uzalishaji mpaka sokoni, kwa sababu mpaka wenye viwanda, walio na viwanda hapa nchini wote wameshirikishwa.
Uandaji wa mpango kabambe mpya umezingatia masuala yote ya uvuvi wa kwenye maji asili na ukuzaji viumbe maji. Nimeongelea kwamba huu mpango mpya kumekuwa na mabadiliko ya dhana au wengine wanasema paradigm shift. Kwa upana, mpango kabambe mpya wa sekta ya uvuvi unalenga kutekeleza maeneo kadhaa, nitataja machache: kukuza uchumi wa bluu, kuvutia wawekezaji, uendelezaji wa miundombinu, uongezaji wa thamani, kujenga mazingira ya wezeshi na uwezeshaji, teknolojia iliyoboreshwa, kukuza matumizi ya rasilimali zisizotumika ipasavyo, ujengaji wa uwezo kwa taasisi, matumizi ya rasilimali ambazo hazijavunwa kwenye ukanda maalum wa uchumi wa bahari kuu au EEZ, Exclusive Economic Zone, maendeleo ya viwanda, kutafuta masoko, utafiti na kupashana habari au maarifa, uzalishaji wa viumbe kwenye maji na tija husika, uhifadhi wa mifumo ekolojia iliyopo kwenye maji, lakini pia kupiga vita uvuvi haramu usiotolewa taarifa na usiodhibitiwa au illegal, unreported and unregulated fishing, IUU.
Having a document is one thing. The real challenge, however, is putting the noble objectives expressed in that document into practical effect. Fortunately, Tanzania has a growing pool of useful experience, and the enthusiasm to implement the master plan is high. Also, I'm glad to note that as part of this launching ceremony, there will be a donor conference to raise resources for the implementation of the master plan. It is really important that we continue working together and contribute together to the global goals of sustainable development.